Sita. Haya, twendeni katika somo letu la siku ya leo. Ona, mnanichanganya mpaka na sahau kusalimia. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aya, vipi hali zenu? Mambo yanakwendaje huko mlipo? Mimi naamini yanakwenda vizuri, ndio maana sasa hivi sioni watu au si malalamiko yamepungua. Kwa sababu kipindi naanza kuwafundisha tiba mlikuwa ni watu wa kulalamika mno. Naona sasa hivi watu mmeanza kutatua matatizo yenu, basi mnanisahau na mimi ninayewafundisha au mnamsahau Tabibu Muombe, mnamwacha kabisa. Yaani mnamwacha kabisa. Haya, leo nataka kuwapa sadaka ambayo ni kubwa mno, ambayo kila mmoja akifanyia kazi atapata mafanikio makubwa. Nasema mtapata mafanikio makubwa kwa sababu kwanza najiamini na ninachokifundisha, na siwezi kuwafundisha kitu kama sijakifanyia majaribio kabla hatujakifanyia majaribio. Sawa sawa. Leo nitawafundisha somo kuhusu peteyamaajabu. Hichi nacho tena, kuna baadhi nimeshawafundisha watu, lakini wameshindwa kukitumia nilivyotaka mimi. Hichi ninachokuelekeza leo kwa wewe mfanya biashara, mtu unayehitaji ulinzi katika mwili, mtu ambaye unahitaji pesa za halali, yani pesa unatengeneza mvuto mkubwa. Aha. Hapa hakuna kuweka mkataba mbaya, tunaelewana? Hapa hakuna kuweka mkataba mbaya, bali manuizi yawe mazuri. Sawa sawa, na hii itakupa majibu makubwa katika dunia, utakuja kunishukuru. Sasa leo jambo la kwanza utaandaa pete ambayo ni pete ya goldi. Nikisema pete ya goldi sio mnanielewa. Basi tafuta pete ambayo ni ya dhahabu. Sisi tumezoea kusema kwa haraka haraka. Tafuta pete ya dhahabu. Ukishapata pete yako ya dhahabu, tafuta na mmea unaoitwa basili. Huu mmea ni maarufu sana, unaitwa basili. Kuna watu wanaotamani ningewaonyesha picha, lakini kwa sasa hivi sina hizo picha, sijui nimetupa wapi. Kwa hiyo ningewasaidia kuonyesha picha. Unatakiwa kutafuta zile mbegu za basili, lakini ukitafuta na kuulizia lazima utapata hizo mbegu. Hizo mbegu hata mimi ninazo, mimi nina mbegu tu, ningewaonyesha, lakini hatupo sehemu husika. Na kingine ni wafungua akili kwamba sio kila kitu kinafaa kupiga picha. Msione vitu na mambo mitandaoni mkajua basi kila kitu kinafaa kuwekwa katika mitandao. Sawa, kwa hizo mbegu zipo kwa mwenye uhitaji. Kama unaweza kuandaa hii pete mwenyewe, basi nitakupatia hizo mbegu. Hata kama ni adimu, tutasaidiana, lakini kwa maadhi ya makubaliano. Kila mtu arizie, ndipo tusaidiane. Sawa, twende kwenye somo letu. Basi leo chukua udongo wa njia panda, chukua udongo wa barabara nne, chukua udongo wa njia panda, chukua udongo wa kutosha, udongo au mchanga ambao unajaa katika sanduku au chombo ambacho utapanda mmea wetu.
Ukishachukua udongo huo, basi utaupeleka moja kwa moja nyumbani kwako. Alafu utachukua na udongo wa eneo la biashara yako. Ukishachukua udongo wa eneo la biashara yako, utachanganya na ule udongo wa njia panda. Utaweka katika chombo, inapendeza zaidi ukiotesha katika chungu. Yani huu udongo tia katika chungu chako kikubwa kiasi, alafu utaweka zile mbegu za basili. Ukishafika nyumbani, unaweka zile mbegu za ule mmea au zile ua. Baada ya hapo, ukishaweka zile mbegu, unachokifanya utazika pamoja na ile pete yetu ya dhahabu. Unachokitengeneza hapo utasikia kwangu tu au kwetu tu au kwa Tabibu Muombe peke yake. Sasa ninyi endeleeni kushangaa, endeleeni kuzubaa, mkisubiri pesa zinyeshe kama mvua bila kujituma. Acheni kuita watoto wa wenzenu wachawi, mnakufa masikini kwa madharau yenu. Ndio maana mimi miaka yote nasisitiza, au sisi tunasisitiza sana kuhusu swala la matambiko. Jamani, tambikeni, rudieni mababu zenu kuvijijini, tokeni huko mijini, acheni kulia shida. Wafateni mababu zenu kuvijijini, waambieni wazee, hebu tutemeni mate mjini tunapata tabu. Msioni tumeenda kushinda madisko na kulala madisko bure. Kuna namna. Nyie mnafikiri mnachezea hela, mnaona ni akili zenu. Kuna vitu mnavifanya baadaye mnajutia kwamba kwa nini jana nimetumia milioni 1 nzima pale klabu au baa. Sasa hiyo kujutia yako ni unafundishwa tabu. Ukishaona unafanya kitu kama hicho, kuchezea pesa bila wewe kupenda kesho yako, unajutia, basi hakika ni majaribu au ni adhabu unapewa. Using'ang'anie kusema umerogwa. Sio kila mtu unaweza ukalazimisha tu kichwa chako kwamba umelogwa. Wengine mnakuta hamjalogwa, mmefanyiwa vitu na mizimu ya kwenu ile mwana heshima. Mimi nawakumbusha hili kwa sababu ni vitu tumewahi kuvipitia, ni majambo ambayo sisi tunayajua vizuri, ni mambo ambayo mimi nayafahamu fika. Aya, basi ukishachukua zile mbegu na ule udongo wako sehemu mbili, chukua na ile pete yako izike nyumbani kwako, katika nyumba, sio kule kwenye biashara. Utazika nyumbani kwako zile mbegu tazitia katika chungu kile chenye ule udongo, na pete yako utaizika katika chungu. Basi utakuwa unamwaga maji kidogo kila asubuhi. Hakikisha utatunza mpaka hiyo mbegu itoke. Tunaelewana vizuri? Unatunza vizuri mpaka mbegu iyote. Ikishapasuka ikiota, endelea kumwaga maji kila asubuhi. Kila asubuhi hucha winakupa utakuya unishukuru. Wallahi ladimu ni kitu chenye faida. Tusifanye vitu tuko kuzuru watu, tuangalieni na manufaa ya familia zetu, familia zenu. Kwa hiyo baada ya muda, mimi huwa nachukua mpaka miezi hii. Ule mmea unachukuliwa kuchukua mpaka miezi 2 maandalizi ya pete hiyo. Kwena washangaeni sana nyinyi mnaosema pete mnaandaliwa siku moja, mnaondoka na hatutaacha kuwaona ninyi ni wafumbavu. Pete ya kijini unatengenezwa siku moja. Pete ya kinyini kivipi? Mpaka nyonge Kiingereza hao. Huandae pete ya viumbe kwa siku moja. Kila kitu kina umuhimu wake. Wacheni kupenda vitu vyepesi vyepesi. Sawa? Kwa hiyo baada ya muda utakwenda kutoa ili ule mmea ukishakuwa misili ya ua. Afiru wengi mmepanda maua.
Katika majumba yenu mnajua maua yanavyokuwa, yanavyomea taratibu. Kwa hiyo ukishaota ule mmea, basi ukikua saizi ya ua, unachokifanya ule mmea acha ukauke. Ukikauka kidogo, utachukua yale majani, utaanza kuchuma majani moja moja kwenye biashara yako. Ile pete utaitoa na kuivaa siku hiyo hiyo. Ukiitoa baada ya kuchuma majani, vaa katika kidole chochote mkono wa kushoto, usivae mkono wa kulia. Ila kama umemaliza matambiko, unaruhusiwa kuvaa mkono wa kulia. Naomba mnielewe. Baada ya kila unapochoma lile jani au tawi la lile ua umevaa pete, hakikisha unashika lile jani na mkono uliovaa pete yako. Ukichoma kwenye moto, utasema nahitaji biashara yangu ikuwe kama mmea huu ulivyokuwa. Tunaelewana? Kiumbe kilichosimamia hili zoezi kibaki katika pete, kikae na mimi katika biashara zangu. Kuna watu wataniuliza, mwalimu, ye kama nina biashara 10 huwa linatoa maua zaidi ya 30 kwa sababu lazima utakuta mengine yamenunuka. Ewe msishangae najua vipi yanatoka zaidi hayo, kwa sababu ni kitu tunafanya kila kukicha. Sawa sawa, hii ni siri nyingine nimewapa. Mimi nafikiri nimemaliza. Kama ni swali kuhusu somo hili, aulize kwenye comment, nitajibu. Na sihitaji mtu huu kuja kwenye comment zangu uniletee vitu ambavyo wamefundishwa na watu wengine. Nataka twende na masomo yangu tu, msije kunibebesha lawama. Na ninyi ambao mambo yenu yanakwama huko mlipo, hata kama mshapata tiba, narudia tena, punguzeni midomo, punguzeni kulalamika, mnalalamika mno. Yaani unakutana na mtu unamwelezea, unaona hii pete niliyovaa nimetoa sehemu fulani. Wewe kama ni kwangu umetokea, utaumia. Fungeni midomo, sipendi. Hatupendi kujionyesha kipuuzipuuzi. Nimeamua kuwafundisha ninyi mbaki na elimu, na ninyi mnaokuja huku kilenyeni, kuweni wasiri, wacheni kuropokaropoka. Sio kila mtu anafaa kuambiwa hii pete nimeichinjia mbuzi, hii pete tumechinjia ng'ombe. Mnaharibu. Punguzeni midomo, jifunzeni nini maana ya siri, kaukeni na mambo yenu mpaka utakapoona mafanikio. Nyamazeni na vitu vyenu, wacheni midomo mirefu. Wanaume, wanaume, mnaniangusha sasa, mnafanana na wale wengine. Wanaume, sasa hivi naona mmeniangusha wengi, wengi mno, mmetuangusha huku. Mdomo unawaponza. Hivi nimesha kuambia pete uliovaa inakusikiliza wewe. Ni wakati unaichomea udi, usilalamike, usiseme ninahitaji majambo mazuri. Wewe ni kugaragara, ni kutangaza tu, alafu utataka kuja kunilaumu. Najua kuna mtu alinipigia simu kunilaumu kwamba pete imepungua nguvu. Hakuna. Na hapa nimekukumbusha, nadhani nimekushilipua akili wewe ambaye unaona mabadiliko, badala kuendelea kupanda umeanza kushuka. Punguzeni midomo. Imi nimemaliza, endeleeni kusubscribe channel. Nilizungumza kuhusu kulike hii channel, kulike hii YouTube yetu, kusubscribe, kucomment, lakini siwaoni. Siwaoni. Na wale ambao mnahitaji hizi pete ambazo nimeshaziandaa, hakikisha utajiandaa. Nadhani wote mnajua mia ya dhahabu, wote mnajua. Huyo mtu ushike 800,000 hapa sina mzaha. Ukitaka utajiri ujiandae, shika 800,000.
Wewe kiongozi ambaye una mabiashara, unahitaji ulinzi, unahitaji mvuto, shika 800,000. Hii ni ofa ya mwisho wa mwaka. Shika 800,000, njoo tufanye kazi. Kwa wale unahitaji mbegu hizi za haili huwa basi ni shilingi 140,000. Sawa, 140,000 itakupa mbegu tatu tu, sio zaidi ya tatu, maana ikiungua moja au zikiungua mbili, basi moja itazaa. Tunaelewana vizuri? Haya, karibuni kwa mazuri inshallah.